Moja badala mmoja. Watoto wazuri, mimi Muislamu nitachagua vipi maua yetu ya Tanzania yale, rafiki yangu, vipi bana?
Vivutio.
Vutio, mbuga zimenyooka kabisa zile, eh? Sio dhambi, hata dini inaruhusu, sio? Nitakuwa hata sijamu overtake Mtume Muhammad kapiga watatu na mimi nacheza na watatu mule mule.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Makinika kijana. Vijana.
Makinika vijana.
Hongera kwanza kwa album.
Shukran bro.
Album ina ngoma 9. Kwa nini? Yaani 9 umeona zinawatosha raia?
9 hapa chakula bora. Tulitengeneza album yenye nyimbo 20, lakini kwa baadaye wakati wa uchambuzi na nini kuhojiana, umeelewa, tukaona tupunguze nyimbo nyingine 11 zibakie 9. Kwa maana moja tunajaribu kuweka album yenye uzima wa milele, album ambayo itaishi muda wote, album ambayo nitakuwa na uwezo wa kuitumikia. Inaweza ikawa na video album nzima ya nyimbo 9, lakini nisingeweza kufanya album yenye nyimbo 20 alafu video 20 alafu sijui nini, itakuwa ni uongo kidogo. Kwanza muda nitakosa na mambo mengine yatanishinda. Kwa hiyo nyimbo nyingine nikaona zinaweza zikaharibika kwenye album bila sababu.
Kutopata support ya kutosha.
Yes.
Nakumbuka tulivyopiga story ulitudokezea kidogo kwamba mtu kama G Nako Warawara atahusika sana kwenye album, lakini surprise sana amenikaa Christian Bella, King of the Best Melody. Kwa nini hii ngoma Matonya imekuwa ni kama ya kwanza hivi fulani kwa sababu ya mtu mzima Bella?
Amerika Bella, unajua Bella ni kwanza, Bella mtu wa warembo sana. Bella unajua ukizungumzia watu ambao wanapendwa sana na mabebe, Bella naye akosi pale ndani. Kwa hiyo kwa sababu ya Melody Tam, unajua Melody kukutana na Melody. Kwa hiyo Bella amekutana na Melody, basi tumeivisha ile mbaya. Kwa hiyo Amenikaa ndio nyimbo ambayo tumeichagua itoke raundi hii kwa ajili ya kutambulisha album ya Makinika, lakini magoma yako ya moto sana mule ndani. Moto, moto sana.
Shuhudie maajabu mazito.
Moto ile mbaya mzee wangu.
Wale waliokuwa wanalia tunamtaka Matonya yule, tunamtaka Matonya yule, rasmi sasa.
Kazi kwao, kazi kwao, mimi sina neno tena.
Hatuna msemo kabisa.
Sina, mimi nishamaliza kesi yao tayari na nimeimaliza kwenye viwango vya juu sana. Yes.
Umetuambia kwamba umeweka ngoma chache ili uweze kuzimudu labda kwenye videos, pia ngoma zote ziwe na video. Mpaka sasa hivi labda ni chupa ngapi ambazo zipo tayari?
Mpaka sasa hivi chupa 4 ziko tayari, ya 5 nafikiri Jumatano Mungu akisaidia nitakabidhiwa, na chini ya uongozi wake Musa wa Kwetu Studio, anajiita Levels Baba.
Level za kinyama.
Levels za kinyama. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri. Mambo yanakwenda vizuri sana.
Christian Bella amenikaa, kuna G Warawara kama ambavyo ulituambia. Wasanii gani wengine tuwashuhudie kwenye album?
Wasanii wako watatu kama sio wanne kwa haraka haraka, wawili ambao nimewatanguliza, lakini kuna wengine ndani ya album. Nafikiri watu waende pale watajionea, ila sijaweka kolabo nyingi sana kwa sababu watu walimtaka sana Matonya. Unaona kuna nyimbo 11 nyingine tumezipunguza, zilikuwa zina makolabo mengi sana, lakini watu wanamtaka Matonya, hawajamuona muda mrefu. Je, Matonya amefanya hivi kwa sababu ya kuishiwa material? Kwa hiyo wakaona wazipunguze kidogo, wambakishe Matonya kama Matonya. Kwa hiyo watapata vionjo tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti, lakini naamini wataelewa ambacho nimekifanya mule ndani.
Tegemee maajabu.
Maajabu, mabomu ile mbaya, yani haina kulala.
Ukitazama game ya Bongo Flava the way ambavyo inakwenda na wasanii ambavyo wanaifanya, Matonya, unaona game sasa inahitaji nini, na wewe binafsi kipi ambacho unakihitaji mpaka ambavyo umedondosha album?
Game mengenyu, game haina shida, game ina mabadiliko kama unaona digitali, watu wametoka analog, kwa hiyo kuna vitu lazima tuende navyo sawa. Kwa hiyo Matonya kama Matonya nafikiria anahitaji tu masikio ya watu wamsikilize basi. Sina hitaji kubwa sana kwao, wanisikilize tu, sababu nishafanya vitu na naendelea kufanya vitu, lakini niseme machache kama sio mengi. Kwanza nawaheshimu na wapenda sana kwa sababu upendo wao tangu miaka kadhaa iliyopita mpaka leo wananipa nafasi. Hii ni support kubwa sana ambayo namshukuru watu wa media, ma online TV, watu wa radio, mashabiki kiujumla. Bila wao nisingekuwa wa furaha namna hii, kwa sababu wananisikiliza, Wananiamini. Kwa hiyo hii kwanza naileta rasmi kwamba nawashukuru sana sana sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya mapenzi kuyaongeza kwao na kufanya kazi nzuri zaidi. Yeah.
Sawa, Matonya, kwenye album nataka kujua kuna mtoto wa kike yote ambaye umemweka kama kumshirikisha hivi ambaye ni msanii wa Bongo Flava?
Pita kwenye album.
Mtoto wa kike ambaye ukikaa kwenye game unamuona kama vile game yuko sawa kwenye game na huwa unamuelewa kwa sasa hivi.
Chungulie au vipi bana Udi?
Wachungulie.
Wachungulie kwenye bule watakuta maajabu.
Sawa, the way ambavyo una experience na game Matonya kwa sasa hivi, ukiwatazama watoto wa kike ambao wapo kwenye Bongo Flava, ni mtoto wa gani wa kike ambaye unamuona yuko sawa na anafanya game yake vizuri, tuna binafsi unampenda sana?
Mimi nampenda sana Irene Uwoya, anafanya muziki.
Ni wewe mwigizaji.
Lakini nampenda Irene Uwoya. Nampenda Irene Uwoya japo kama afanyi muziki, lakini kwa wanamuziki nampenda Nandy. Nampenda, kuna mwanamuziki mwingine amezindua juzi albamu yake Zuchu, anafanya vizuri, ana sauti nzuri.
Zuchu.
Nampenda nani? Nasikia kuna wengine wanaacha muziki, wanastaafu wengine kabla ya umri, lakini masista wale.
Kina Vanessa Mdee.
Nampenda Lady Jaydee, nampenda Vanessa Mdee sana, nampenda, lakini nimeambiwa ameacha. Sijui kama ni kweli.
Yeah, Vanessa amesema anaacha game.
Lakini nawapenda wengi sana sana sana, nawapenda sana. Nampenda Diva.
Diva mwenyewe.
Mrembo yule.
Lulu Diva.
Mmoja mrembo Twiga, nampenda sana, mzuri.
Anajiita Twiga.
Akionekana akisema ni Mtanzania, pia Tanzania tunapanda chati kutokana na watoto wazuri kama wale, mzee wangu. Au unaona?
Vivutio.
Vivutio, lazima mbuga iwe na watu kama wale.
Wasanii ni wengi sana wa kike lakini pia wa kiume. Matonya mbili, tatu bomba za miaka miwili hii ambayo upo kwenye game na unaitazama, tatu bomba za wasanii wa kiume.
Tatu bomba za wasanii wa kiume tutampa wapya
Yaani hawa wapya wapya ambao wana miaka 6 7 tu hivi, 5.
GIGY Money. Wa kiume, okay.
Wa kiume.
Gigi naye ni hustler, ni mwanangu sana. Kwa hiyo amenikaa mwanangu sana, mpambanaji yule, anapambana kiume kikike. Master yule.
Master kweli.
Mwanangu sana. Gigi tusimkose katika ile list kwanza ya mabebe. Gigi sawa.
GIGY Money.
Lakini cha kwanza kwa wanaume, tukumbushane jamani. Director, mbona kama unanikataa? Wewe na maana
Kile ukizungusha memory hivi nakwambia nani?
Tatu bomba hapa Mario, tumweke Mario. Alafu tumweke
Mario wa kwanza.
Dulayo. Dulayo sio msanii mpya?
Dulayo, Dulayo, Dulayo mkongwe.
Koko. Kwa maswali yenu nyinyi ya kinoko. Rafiki yangu hii noma.
Tupo na Mario, mzee wa kulialia.
Tuko na Mario watatu.
Tunataka tatu bomba.
Tuko na Mr. Nice, sio mpya.
Mr. Nasio.
Udi.
Mr. Nice mpaka ashakufa karibu mara 5 tayari anasema.
Lakini tukimpata nikumbusheni basi.
Sasa tunataka msanii ambaye wewe ndo unampenda wewe mwenyewe, ambaye huwa unaona mziki wake anaufanya na anaufanya poa.
Hebu tuanze wa kwanza. Wa kwanza tumchukue Dudu Baya, hapana, Dudu Baya naye Dudu Baya kitambo.
Dudu Baya Faza.
Tumchukue haraka haraka, tumchukue Sharukani anaitwa nani huyo?
Poso.
Mchukue Mbosso. Mbosso na Mario. Namba 2 Mario, namba 3 tumtupe nani? Mtupe Dudu Baya, mtupe Afande Sele.
Hawa wakongwe kabisa.
Wazazi wana mistari imenyoka, lakini wana message ya kutisha.
Kila Dudu Baya.
Tupe hata nani? Mtupe hata King Malu. Mala mama.
Wakongwe kabisa.
Namba tatu nani? Namba tatu nani?
Ukipepesa macho hivi unaona kabisa ni talent ya kweli na unaielewa kabisa. Watatu.
Watatu Jay Melody, eh? Jay Melody kaimba nyimbo gani?
Jay Melody ana nyimbo nyingi.
Mdogo wetu lakini nikumbusheni basi. Nikumbusheni basi nyimbo gani nyimbo?
Ana nyimbo nyingi tu sana.
Na inawezekana naipenda lakini sasa mnanikumbusha tu.
Yaani kwa mfano Matonya, tuseme labda kwenye siku mbili hizi, hata kama sio kwenye simu yako, lakini ulisikia tu sehemu radio nini na ngoma ya msanii ambaye ni wa sasa, afu kama ikapita hivi kwenye ubongo wako ukawa umeielewa, yani ni msanii gani tumweke humo.
Kitunda. Mpya kabisa Kitunda huyo. Hatari.
Kitunda.
Ilipita tu kwenye redio nikasikia sauti na melody zile na nini nikaona hapana. Kitunda kiboko.
Hatari, ni mpya.
Mpya huyo.
Sawa bana Matonya, album ndo hiyo ndugu yangu. Raia kama ambavyo unahitaji pia mapokezi yawe makubwa sana.
Coming nani nani?
Wa kwanza tumesema Mbosso.
Wa kwanza Mbosso.
Wa pili Mario.
Pili, sawa. Sawa, director anajua. Kwani Wood House tumesaidiana?
Kwa hiyo wa kwanza Mario, wa pili Mbosso.
Kwani umewataja wewe peke yako? Tumesaidiana? Sababu unasema watatu ni wale. Eh? Watatu nani?
Tatu.
Afu nyie wasanii basi changamkeni underground upcoming mnalala mpaka tunatafuta majina rafiki yangu.
Pesa
Seni mambo yenu bwana. Fanyeni, amkeni wanangu, nafasi zipo. Nalala vipi bwana? Mira siku hizi naona hafanyi siku hizi.
Naye mkongwe mkongwe siku hizi.
Anajua lakini. Mira vipi bwana?
Mira mkongwe mkongwe.
Mira mkongwe sana.
Mira mkongwe kitambo sana.
Mira vijana washakuzeesha bwana.
Mira mkongwe.
Watatu tumpe namba tatu tumpe nani?
Yaani vijana haraka haraka wapya, kuna kijana anaitwa Ibra kutoka yupo kwa Harmonize. Ibra ni msanii mpya.
Ibra mzuri. Yes. Ibra mzuri, yes.
Ibra mkumbuka.
Ibra mzuri. Ibra mzuri. Ibra mzuri anafanya vizuri sana. Main Lord nini maandishi anafanya vizuri. Yeah.
Sawa, albamu ina ngoma 9, Matonya 2. Bella tumeachia hiyo na ngoma nyingine zinajaa kwenye albamu, washindwe wenyewe. Kwenye mpango ambao umeweka jinsi ya gani albamu iwafikie watu, ni njia gani ambayo umeifanya ili watu iwafikie albamu kwa urahisi?
Tunauza njia ya mtandao. Kwa hiyo ukienda mtandaoni, na kampuni ambayo imesimamia zoezi lote ni Zeze Africa. Kampuni ya Zeze. Umeelewa? Kwa hiyo hata saizi nilikuwa najaribu kufanya nao mawasiliano nione namna gani wamefikia, sababu wao ndo wanapandisha mzigo wote. Kwa hiyo baadaye nitaweka link kwenye mitandao, nitaweka vitu vingi. Kwa hiyo watu waende watapata album. Platforms tofauti tofauti watapata album yangu. Yeah.
Wategemee baadaye kuona maajabu ya kutosha. YouTube channel ambaye
Matonya mbili, Matonya mbili ndio YouTube channel yangu, Matonya mbili, MBLI. Mbili ya maneno, sio namba. Kwa hiyo wacheze pia na mimi Instagram Matonya mbili, Instagram yangu ndo page yangu. Lakini pia wasisahau tuna minyama mikali kwa sababu ya biashara.
Naona baba, nitaka tumalize story zote kwanza nikuulize nikwambie.
Tuko kwenye biashara, tuko kwenye biashara pia. Kama itapatikana 90, 95 unakaa humu.
90 milioni.
Muoga bana rafiki yangu. Mbona unakuwa muoga bana? Utafeli bana.
Kwetu kabisa.
Kwa muoga, usio muoga kwetu bana, lakini pia biashara. Kwa tunafanya matumizi lakini na biashara pia. Kwa hiyo atakokuja, kwa sababu sisi unajua tena tumeishi Mizigo lazima itembee.
Mizigo itembee.
Kwa hiyo watu waje. Muje jamani, muje jamani, tafadhalini, manake mkituacha tukiwa kama wakina nani wale jamaa wakabaji kule itakuwa tatizo. Bacheni yangu iko sawa?
Iko sawa kabisa.
Ha?
Iko sawa kabisa.
Director vipi bwana?
Matonya, cha mwisho bro, nisikuchoshe sana. Hivi tuko na Amber Lulu, tupo na GIGY Money, tupo na WEMASEPETU. Hao watu watatu ni nani mmoja wapo tukusema umchague japo uende naye somewhere ukapate naye hata dina, ni nani ambaye unaweza ukamchagua mmoja? Kuna Amber Lulu, kuna GIGY Money, kuna WEMASEPETU.
Nachapa wote, mimi si kama Mtume Muhammad, watatu naruhusiwa, mimi napita na wote watoto wazuri. Muislamu safi rafiki yangu.
Yupi unahisi angekuwa wa kwanza?
Tena teremka nao. Tena nateremka na mmoja badala mmoja. Watoto wazuri, mimi Muislamu ndachagua vipi maua yetu ya Tanzania yale rafiki yangu vipi bana?
Vivutio.
Vutio, mbuga zimenyooka kabisa zile, eh? Sio dhambi, hata dini inaruhusu, sio. Nitakuwa hata sijamu overtake Mtume Muhammad kapiga watatu na mimi nacheza na watatu mule mule.
Kwa hiyo wote tunapita nao.
Pita na wote.
Tonya, piga story sana na kushukuru bro, hongera sana kwa album, ushindi mkubwa sana. Watanzania bado wanakuhitaji na raia, si unaona jinsi ambavyo walikuwa wanakulilia. Nadhani umekuwa ukiona pia. Zungumza nao sasa wale ambao wamekuwa wakikupigia kelele sana.
Yo, bana, naitwa Matonya kama kawaida, piga story na wanangu wa Uswazi au vipi bana? Album yenu iko tayari mtaani na imeshaingia tangu leo Alhamis au vipi bwana? Kwa hiyo mwende mkapakue. Wale watu ambao walikuwa wanataka Matonya, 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 nimewawekea vitu vyote pale. Kwa hiyo mwende mkapakue, alafu mtajionea ambacho nimefanya. Hii ni kwa upendo tu au vipi? Tunawapenda sana. Kilio kimekuwa kingi, kwa hiyo nikaona ngoja nitimize yale ambayo mnahitaji niyafanye. Mimi kama mwenenu mmenichagua kwenye anga ya muziki, kwa hiyo wacha nitumikie muziki. Nawapenda sana. Mungu bariki Tanzania na watu wake, amen.
Asante sana bro. Bwana huyu hapo ni Matonya Mbili ambaye tumetoka kupiga naye story nyingi ambazo na imani utakuwa umeenjoy kinoma noma. Makinika kijana, usipomakinika utaferi. Album mpya kabisa kutoka kwa Matonya, Makinika, ikiwa na ngoma 9 na ngoma ambayo amemshirikisha Christian Bella, inaitwa Amenikaa, ndio ngoma ambayo ipo released kwa siku ya leo, lakini album itakuwa tayari kuanzia usiku wa leo. So unaweza ukapita kwenye social network za Matonya Mbili ukaweza kupakua na kusikiliza hiyo project ya ngoma 9 ambazo zipo kwenye album Makinika. Usipomakinika utafeli. Time nyingine acheche ya jicho la uswazi.
Lakini pia tujadokeza labda watatupata wapi.
Yeah. Tulizungumzia YouTube ukasema Matonya Mbili.
Lakini kwenye ujasiriamali wa hapa na pale tumewambia tutakuwa na nyumba za biashara ndogo ndogo za hela kidogo kidogo, lakini partner wangu ni Mood Sound, eh? Mood Sound ambaye pia viko vifaa vya muziki, sound, makava ya nini, umeelewa, pale Kinondoni au vivyo. Ukiulizia tu Mood Sound, moja ya partner wangu ambaye tunafanya fanya mambo yetu. Sina utaalamu huko, kwa hiyo mimi nachomeka tu mzigo wangu pale, nikipita Jumatatu nenda na mimi navuta kilichopatikana, naendelea na maisha mengine. Kwa hiyo ina maana sina utaalamu kule sana, lakini tunahusisha na vitu vingi, umeelewa, kwa sababu niko kwenye biashara za hapa na pale. Kwa hiyo spare part tofauti tofauti za magari zinapatikana pale Mood Sound Kinondoni. Kwa hiyo wanaweza kupita, watakuwa tunakutana pale mara kwa mara, au vipi bwana?
Makinike nayo.
Makinika nayo hiyo.
Shukuru.
Asante sana.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.